Jeshi malaika za kurudi. Naona namba 4. Namba 4. Mezaliwa wangapi? Mezaliwa wanne. Naona namba 4. Lakini wakati na kuangalia naona kuna vita. Hiyo vita, oh my God. Umefiwa na baba, yuko hai. Mama yuko wapi? Mama ndio amekufa. Lakini wakati kuna mmoja mzazi amekufa, wewe ukiwa mtoto mdogo, hujaishi nao sana. Lakini kuna vita. Hiyo vita naiona kama mkoba. Hiyo mkoba ni kama juu imeandikwa urithi. Na hiyo urithi ni ya yule aliyefariki. Niko sahihi? Lakini haijafika mikononi mwa watoto. Niko sahihi? Na ina vita ya miaka mingi. Niko sahihi nachongea? Kama sio sema. Mama aliacha nini? Iko wapi? Kwa nani anaisimamia? Mama mkubwa. Hajawahi kuwakabidhi hata moja. Kwa sababu naona kuna nguvu za kiuchawi nyuma. Hiyo nguvu za kiuchawi inapambana na nini? Maseke masoto masaka. Rebo saka maseke masoto libakala bashike. Hiyo nguvu za uchawi inapambana na nini? Ulikuwa na neema wewe na mume wako. Una mume kwenye familia, lakini ulikuwa na neema. Ulikuwa mtu huwezi kulia pesa, lakini kila kitu kimekauka. Ninavyoongea dakika hii, kila kitu kimekauka. Lakini Mungu ameniambia kuna njia mpya anaenda kuweka, lakini kuna nguvu za kiuchawi juu ya hiyo swala. Juu ya hiyo swala. Namba moja, wamenyamazisha ninyi wote. Kwa sababu naona kuna wakubwa wako. Niko sahihi? Wewe ni wangapi? Wewe ni wanne. Kuna wakubwa wako. Lakini wakitaka swala hii wananyamazishwa. Hakuna aliye na nguvu ya kuongelea. Hamna. Lakini Mungu ananiambia anaingilia kati swala hiyo. Mungu anaingilia kati swala hiyo. Na utashuhudia uweza wa Bwana. Uweza wa Bwana. Uweza wa Bwana. Namba 2, Mungu atakuinua wewe na Mungu atafanikisha maisha yako. Kwa mikono yako naona kazi, naona biashara. Mungu anaenda kuirejesha vitu mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu. Na utashuhudia Mungu kwa namna ya kipekee sana. Na utaona uwezo wa Bwana kwa jina la Yesu. Mungu akaniambia kuna wakati ulitoka nao ilifeli, lakini dakika hii Mungu ananiambia kuna wakati mwingine anaanza na wewe. Mwaka huu, mwaka huu utashuhudia utukufu wa pili wa maisha yako. Watu waliokudharau watakupenyesha pale na utashuhudia Mungu, utashuhudia uweza wa Bwana. Lakini baadhi ya vitu vingi utakaofanya itapita kwa makaratasi. Itapita kwa makaratasi. Naona mtu amekaa yuko busy kusoma karatasi na kusoma kwenye laptop. Baadhi ya vitu vingi Mungu atakutendea, na movement kubwa inaanza mwaka huu na utashuhudia Bwana. Mungu.
Wakaja uliwahi kufiwa na mtu uliyelala naye pamoja, mwanaume uliyelala naye pamoja, uliwahi kufiwa mume wako. Wakati naongea dakika hii, kuna nguvu za mizimu imetumwa kupiga wewe na nyumba yako. Nguvu. Kama sio mhudumu, mwache kabisa cha hudumu, watambeba, watamshughulikia. Nguvu za Mungu kwa hapa kubwa. Kuna kijana wa kiume naona. Hiyo kijana kuna nguvu naona imetumwa mahali imchukue. Lakini nguvu iliyotumwa mahali kumchukua ni kwa sababu ya nyota. Kijana mdogo hajafikisha miaka 15, 13 na 14. Anasema ndio. Unaye hapa? Yuko wapi? Ndio hapa. Kuna nguvu imetumwa kupiga familia yako. Nguvu kubwa ya mizimu. Nguvu kubwa ya mizimu. Kuna watu wanamfuata huyu, wanataka kumchukua, lakini kuna kazi wanataka kumpa, wanatafuta mlango wa kuingia. Sema mnaongea unaijua. Inafungua maisha yako. Nashughulikia nguvu iliyotoka kwa mizimu kuacha familia yako, kuacha familia yako, kuacha familia yako. Fire kwa jina la Yesu. Ya kiume ilipotea miezi 4 baada ya kumwombea mtoto wake, baada ya siku 2 au 3 vikarudi vyote. Naweza uka. Tena. Niinue tena. Niinue tena. Niinue tena. Huyo ndugu naona neema. Sasa kumleta huyu. Ama simleta huyu. Alienda mahali kuomba kazi. Walimdharau huyu. Walimdharau. Wakamjibu ovyo. Akaondoka. Njoo, njoo, njoo. Njoo ndugu yangu. Naona mlango ya ofisi. Walikujibu ovyo. Shaka masaka. Kila saka. Naikatelebo. Ikayabo shika. Ulipigwa na wachawi, ulipigwa na mizimu. Namna hiyo maisha yako imekuwa mgumu sana, na ukaenda kuomba kazi mahali ulifukuzwa kwa neno ambayo ilikuumiza sana. Niko sahihi?
Ndio.
Uliporudi ulilia sana, ulionekana wewe hufai, lakini Mungu ananiambia anakuinua tena. Unaitwa nani? Amon. Unakaa Gongo la Mboto. Kuna neema kwako, kuna neema kwako. Kuna gari ndogo kama ST, miezi 5, 4 kwenda 5 kutoka sasa. Hiyo gari ni ya rafiki yako, ina rangi kama hiyo, sio hiyo, inakaribia katikati ya rangi ile na hii, inakaribia katikati hapo. Ha? Unaelewa ninachosema? Ni IST. Hiyo gari ni ya rafiki yako. Naona hiyo gari kwenye biashara ya mtandao. Niko sahihi? Ha? Niko sahihi?
Ndio, alikuja, alikuwa na IST. Tulikuwa tufahamiani, lakini akaniambia nimsaidie kwenye masuala ya kisheria.
Umsaidie.
Ndio.
Lakini nisikilize neno la kinabii. Hiyo si IC ya rangi gani?
Ilikuwa kama nyeusi nyeusi.
Lakini nisikilize. Nisikilize. Hiyo gari utaiachiwa. Ndipo maisha yako yataanza. Hiyo rafiki yako kuna kitu anaenda kusomea. Kuna kitu ataenda kusomea muda sio mrefu. Niko sahihi? Napata vizuri. Kuna kitu ataenda kusomea muda sio mrefu. Lakini hiyo gari utaiachiwa. Itakuwa mwanzo wa maisha yako. Umesoma, una akili, unaweza kutetea watu, lakini hakuna kitu kilikuumiza kama majibu ya huyo mama aliyekufukuza ofisini kwake. Hadi leo ukikumbuka una maswali mengi, lakini Mungu ananiambia atakuinua tena. Mungu anakuinua. Kuna mama alikupiga vita. Kuna wakati unaota anakufokea. Lakini leo naona kuna neema. Kuna neema kubwa. Msaidie pande hapo. Mungu akifanya kazi yake mwenyewe, walio tayari historia yao inabadilika. Na pigo iliyochukua nyota yake. Njoo. Niangalie. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Subiri. Wewe ni nani? Wewe makini mkono wake. Wewe ni nani? Chukua mizigo yako. Piga kelele hapa. Mwache kijana huyu. Mwache chini, mwache chini. Na kupiga kwa moto. Fire! Umekaa muda gani kwake? Umekaa muda gani? Umekaa muda gani? Aga kwa sauti. Aga kwa sauti. Moja. Mbili. Roho ya mbuzi inaondoka. Roho ya mbuzi inaondoka. Alifungwa kama mbuzi. Piga kelele hapa. Piga kelele hapa. Moja. Roho ya mbuzi inaondoka. Roho ya mbuzi inaondoka. Piga kelele toka. Piga kelele. Piga kelele. Piga kelele. Haya. Mwacha kijana huyu. Moja, mbili, tatu. Go! Namfungua, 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 namfungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Acha nyota yake, acha nyota yake, acha maisha yake, acha nyota yake, acha, acha, acha. Go! Kwa jina la Yesu. Mshaondoka sita.
Ondoka wanne.
Wanne.
Na wazazi?
Na wazazi sita.
Sita. Wote ni tarehe ile ile.
Tarehe hiyo hiyo na ugonjwa huo.
Riamosa kama seke. Yes, Lord. Neme satabo shaka. Naomba nisaidie, tuwasaidie. Thomas Katoto. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo. Haleluya. Haleluya. Usilo. Oh, je, kuna